Tukianza na taarifa yetu, tuanze na habari kutoka hapa mji wa Goma, Kivu Kaskazini, ambako makabila mbalimbali ya Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo yakubaliana kujenga umoja kati yao, hasa lile la Wanande na Wahutu. Lebo Bazima ni kiongozi wa asili wilayani Nyiragongo, wilaya jirani na mji wa Goma.
Shukuru sana kwa hii opportunité tumepata. Mimi sitasema mingi, ndaenda tout droit. Kwangu moyoni ni furaha, nafurahi sana paske hii kitu ilikuwa ni shida tuko nayo kule kunyumba, ilikuwa kama kivimba yenye ilishapasuka meia tunziwaka, na kupitia organisation ya Grand Kivu na Excellence gouverneur wetu wa jimbo la Nord Kivu, leo si wote tumetémoigner, tuko batémoin mbele ya hii dawa tumepata signature ya macommunauté zenye zilipata shida pale Buene. Na message mindapana kwa wandugu wetu kwa communauté Nande, communauté Hutu, muko viongozi wa vijana wetu Bukumu, tuko mungini ya amani. Mukishafika ndani ya Bukumu, nyi wote mnakuwa batoto yangu, tumewakaribisha. Mina balomba kitu moya tu, mufikishe hii message na hii vitendo tumefanya hapa kwa watoto wetu kule Buene. Hii vitu yote bisifikake. Tunajitolea kufanya rituel coutumier yetu ya Bukumu, lakini iko na maana, iko na maana. Hatuwezi vifanya kesho tusikie tena shida imekuwa, maconséquences zinaweza kuwa. Message yangu mimi nawalomba mufikishe message kwa vijana wetu Buene, nafasi yote Mubukumu. Hii amani tumetoka hapa, hii upendo na kusalimiana tumeona katikati ya viongozi ya communauté Kumu na Nande, tuione kule kwetu juu sie tuko tayari kuishi pamoja kama wandugu. Adui iko na tuua kati yetu, tusiuane tena. Na kwa hiyo machache minda présenter Excellence Organisation Grand Kivu, il est notre doyen muba gardien de coutume en chefferie de Bukumu. Yeye ndio atafanya hii kazi ya kumwanga damu na anajua maneno atasema, ndio hii kazi itengamane. Mzee, hauna chuma, ulitosha viato. Merci beaucoup. Mbuzi ile unaruhusiwa kwenda kufanya kazi yako ya kutini. Pombe hii na kwa hiyo machache, Excellence, mimi nasema shukurani. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Bazima ameomba kabila zote zinazopatikana wilayani mwake kujenga umoja kati yao.
Buene.
Gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami apongeza maridhiano kati ya makabila Kivu Kaskazini, hasa Nande na Hutu.
C'est un honneur pour moi
Ni heshima kwangu
de présider cette cérémonie
kusimamia sherehe hii
d'un accord de paix et de réconciliation entre nos deux communautés, Nande et Hutu.
ya mkataba wa mapatano na amani kati ya kabila la Wahutu na Wanande.
Nous rendons nos hommages les plus déférents au président de la République, chef de l'État,
Tunatoa heshima zetu kwa rais wa nchi, baba wa taifa,
pour avoir mis sur pied ce cadre de pacificateurs.
kwa kukubali na kuweka hii baraza ya wapatanishi.
Je vais vous dire que lorsque j'avais reçu les sages de la communauté Nande,
Nitawaarifu ya kwamba wakati nilipokea wenye hekima wa kabila la Wanande,
quand j'ai senti le niveau De leur colère,
Wakati niligundua ukubwa wa kasirani yao,
je me suis dit, c'est fini.
nilisema imekwisha.
Je leur avais dit, vous êtes plus sages que moi.
Niliwaambia nyinyi ni wa hekima kuliko mimi,
Et je me disais, quel conseil je vais leur donner.
na nilisema nitawapatia shauri gani?
Je me suis tourné vers les ancêtres, vers notre Dieu.
Niligeukia mababu, nilimgeukia Mungu,
J'ai dit que les ancêtres nous donnent la sagesse d'amener ces deux communautés ensemble.
nikasema mababu watupe hekima ya kuleta kabila hizi mbili fasi moja.
Et vous voyez comment les ancêtres de Dieu ont suscité les coutumiers et les notables du Grand Kivu.
Na mnaona kwamba mababu walichemsha wami na viongozi jimboni,
Ils sont revenus à notre rescousse
wamekuja kwa msaada kwetu,
parce que je voyais toute la province en train d'être embrasée.
sababu niliona kwamba jimbo lote linaenda shikwa na tatizo.
Nos ancêtres ont suscité dans le cœur des chefs de communauté
Mababu waliamsha katika mioyo ya makabila
une acceptation de pardon.
ukubaliano wa msamaha.
Je ne m'imaginais pas personnellement.
Sikuwazia hii mimi mwenyewe.
J'avais l'autre jour avant reçu aussi la communauté Hutu.
Siku nyingine nilikuwa nimepokea pia kabila la Wahutu.
C'était après les incidents de Butembo.
Ilikuwa baada ya tatizo la huko Butembo.
Ils avaient aussi une colère que je ne pouvais pas adoucir.
Walikuwa pia na kasirani ambayo singeweza legeza.
Nous avions discuté de 19h jusqu'à 2h du matin.
Tulizungumza tangu saa 1 hadi
Jusqu'à 2h du matin.
saa 7 usiku, saa 2 ya usiku. Yes, saa desert.
Et ce jour-là, le matin, la ville devait être mise à feu et à sang.
Na hiyo siku mji ungewekwa kwa moto na damu.
J'ai imploré les ancêtres.
Niliomba mababu,
J'ai dit, est-ce que je vais tuer tous ces gens lorsqu'ils vont se mettre en train de s'entretuer?
je, nitaua hawa wote wakati watakuwa wakiuana?
Est-ce que je suis puissant pour le faire?
Je, nina uwezo wa kuifikia?
Je me suis trouvé trop faible devant les actions qui allaient arriver.
Nilijikuta mdhaifu kwa hili jambo.
Dieu a été avec nous.
Mungu alikuwa pamoja nami.
Donc je voulais dire que je remercie sincèrement les sages, les chefs coutumiers du Grand Kivu
Nimetaka kusema kwamba nashukuru sana wenye hekima wa Kivu kubwa
pour avoir présidé en sagesse tous les pourparlers qui nous amènent à cet accord de paix.
kwa kusimamia mazungumzo yote ambayo imetuleta kwa huu mkataba wa amani.
Je remercie toutes les communautés, surtout Nande et Hutu,
Nashukuru makabila zote, hasa sana Wanande na Wahutu
pour s'être surpassés
ambao wamejinyima
en s'accordant mutuellement le pardon.
kwa kukubaliana wote pamoja msamaha.
Ce qui témoigne que nous, les Congolais, nous sommes capables de trouver solution à nos problèmes.
Hii inaonyesha kwamba sisi Wakongomani tuna uwezo ya kupata suluhisho kwa magumu yetu.
Ce que je veux dire ici,
Inataka sema hapa,
c'est que cet accord de paix soit sincère.
hii mkataba ya amani iwe ya kweli.
Ce qui est important, ce n'est pas les accords que nous venons de signer.
Ya maana haiko hii mkataba ambao tumesahini hapa.
Ce qui est important, c'est pacifier nos cœurs.
Ya maana ni kuleta salama mioyoni mwetu.
Kwa muda mrefu kumekuwa wanasiasa na watu fulani wanaochochea mgawanyiko kati ya makabila Kivu Kaskazini kwa maslaha yao, swala ambalo wakuu wa Kivu wameomba kabila yote kujenga umoja wakati huu taifa la DRC linapitia hali ngumu ya machafuko.
Ba mwami Ngobila Mungu, tuliishi na watu mzuri sana, batate na batete kuwa bakufanya ubaguzi, ila tu tunaomba msaada, mtusaidie na wale watate kwenye bako. Hatupende tena Ujo mu chefferie ya Nyiragongo. Wakubwa mtusaidie sana juu tumeteseka siku za mingi. Ile ndio neno tulikuwa nayo sisi wazee ya Mwami Lebo Bakungu. Asante.
Kwa jinsi mambo yote ambayo imeweza kutendeka hapa kwa kusahihi ile vikaratasi, na kwa hiyo kazi ya kiasili inataka kutendeka hapa. Mnajua hii udongo ya asili, kusudi cérémonie yote iweze kupitika kiasili na kusudi tufaulu ndani ya ile kiasili, inafaa kujua hii udongo kiasili ni ya nani. Mtu hawezi kutoka mbali kuya kufanya cérémonie coutumière hapa bila kushirikisha wenye udongo ya asili. Ndiyo maana kusudi kiasili ya hapa iweze kuwezekana, ni sultani wa Nyiragongo ndiye ataendelesha hii mambo.